Ya haleluya, watu wa Mungu, na niwasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baadhi yenu mmepata taarifa za kanisa la Kikosi Kazi cha Injili kufungiwa ibada, lakini baadhi mmeziona kama hizo taarifa ni za uongo na ni kama tunajaribu kuifitinisha serikali na raia wake. Lakini kimsingi majira ya saa 7:30 mchana wa leo Jumapili, tukiwa tunaendelea na ibada hapa, mhubiri wa pili akiwa amemaliza kuhubiri, tunaenda kuabudu ili tuanze kuomba. Basi ziliingia defender mbili za polisi wakiwa na mabomu ya machozi na silaha za moto aina ya SMG, kana kwamba wamekuja kusitisha moja kati ya uhalifu kubwa sana. Mimi naamini Mbeya bado kuna wahalifu wengi tu ambao hawajashughulikiwa. Naamini wanafahamu madangulo ya makahaba, lakini pia nafahamu wanajua maeneo yenye klabu za pombe ambazo watu wanapigana chupa, wanaumizana na kutesana kwa namna kadha wa kadha. Hasa kwa kawaida sisi huwa tunaanza ibada saa 1 asubuhi hadi saa 2 usiku. Lakini unaweza kaona hapa nilipo ni humu ndani ni sound room, unaweza kaona kanisa hakuna watu, wako tu baadhi ya watu wachache sana ambao tayari polisi washatisha hatakiwi kuonekana mtu kwenye eneo hili. Baadhi yenu mmechukulia kama ni habari za kutengenezwa, ila muda kama huo tunakuwa bado tunaendelea na ibada. Kama sasa hivi mahubiri huwa yanaendelea. Na kwa maneno machache niseme kwamba clip hii nitaka nirekodi jana. Jana kuna vitu vinibana nikashindwa kuongea, kwamba serikali ya Tanzania hamwezi mkaepuka laana na mkono wa Mungu wa mapigo ya kila aina kuwapiga, hamwezi mkaepuka. Na hata kama mkisema bwana au polisi, mimi naamini ni polisi ambao hawajajituma wao wenyewe. Ni lazima juu kuna nguvu inayowapa jeuri. Ni jambo ambalo halijawahi kutokea ndani ya Tanzania, lakini kwa sababu inaonekana ni kama sisi ni viumbe ambao tunatetea utu na ubinadamu na kuongea yale ambayo watu wanakuwa wanaumia. Kwa hiyo serikali ya Tanzania inataka watu ambao umeme ukiwa unakata, wao wanasema umeme haukati, umeme yani samaki za watu haziozi wala sosi za watu haziozi. Lakini ukitokea mtu unayesema jamani umeme unakata, samaki za watu zinaoza kwenye mafriji, wewe wanakuona wanakuambia unahubiri siasa. Kwa mwisho yote mnataka tu tunawaacha mwe mnakuja kuwekeza hadi nyumbani kwako, wao wanakupiga mabomu ya machozi, wanakufukuza. Ila mimi naamini haya yote mnayofanya Mungu amewaacha kwa muda. Amewaacha kwa muda huku kikombe cha hasira yake kikiwa kinaendelea kujaa. Eneo hili hatujaondoka kwa sababu tuko watu tunakaa hapa. Unaweza kuona huku mbele ni madhabahu, lakini ukiangalia huku upande huu kuna vyumba hivi ambavyo tuko watu tunakaa, kuna vyumba vile vyote tuko watu tunakaa. Kwa hiyo hata kama ibada zikifungwa bado hatutaweza kuondoka hapa wote, kwa sababu kuna watu tunakaa hapa. Sasa unanifukuza niende wapi? Siwezi nikaondoka kwa sababu tayari ni eneo ambalo tunakaa. Na kimsingi hata polisi tumewauliza kwamba mkitaka tuondoke sasa, mipaka ya watu kukusanyika nyumbani kwao ni wangapi? Kwa sababu baba yetu Mbarikiwa anakaa hapa, mama yetu anakaa hapa, na watu wengi tunakaa hapa. Ni sawa kusema ukamfukuze mtu kwenye nyumba yake ambayo sasa amejihifadhi pale. Kimsingi ni kwamba bado tutaendelea kusema, tutaendelea kuomba mahali popote tutakapokuwepo. Popote tutakapokuwepo tutaendelea kuomba Mungu ashushe mapigo yake juu ya serikali. Na muwe mnafahamu kwamba tunaomba sana hayo maombi, Mungu ashushe mapigo. Maandiko anasema kwamba Mungu alisikia kilio cha Sodoma na Gomora na alishusha kibiriti cha moto. Naamini vilio vile havikuwa vya wenye dhambi. Wenye dhambi walikuweko wengi, lakini walikuweko wenye haki ambao walikuwa hawapendi ile dhambi na ile dhuluma iliyokuwa inaendelea ndani ya Sodoma na Gomora. Hali kadhalika ndani ya Tanzania wako watu ambao wanapenda kuupiga mwingi na wanasema kabisa acheni kuhubiri siasa. Kimsingi Wanachosema acheni kuhubiri siasa ni acheni kuongea maonevu ambayo serikali hii inafanya. Acheni kulalamika kuhusu watu wanaoonewa. Endeleeni tu kumwabudu Mungu katika ulimwengu wa bangi. Sasa sisi tunaamini Mungu sio huyo, kwa sababu kimsingi umeme unapokata sisi tunashindwa kufanya ibada. Lazima tuseme jamani, mnatukatia umeme. Umeme ni haki yetu, sisi tunalipa pesa ili tuupate umeme, ili tuweze kufanya kazi, ili tuweze kula. Kwa hiyo mwisho yote sisi tutaendelea kuomba majumbani mwetu na mahali popote tutakapopata nafasi, tutaendelea kuomba Mungu ashushe tu mapigo juu ya serikali, na tunaamini ni Mungu mwaminifu, ni Mungu atakayejibu. Wale wanasema hapana, serikali hii haijafikia huko, haijafikia huko, hiki ni nini? Unaona hapa sisi kwa kawaida muda huu tunaendelea na ibada, hiki ni nini? Unaona vitu tu hapa vimekusanywa na baadhi ya Biblia za watu, hiki ni nini? Unasema serikali ya Tanzania haijafikia hapa. Hatuwezi kuwa ni watu wa kutengeneza maneno au kutengeneza title kana kwamba kuifanya serikali ionekane mbaya. Ni mbaya na wana roho mbaya kuliko hii, kwa sababu kuja na silaha za moto na mabomu ya machozi kwa watu wanaofanya ibada, wakati kuna madangulo au kuna watu ambao ni wezi, kuna watu wa aina nyingi wavuta bangi. Saa hii tunavyoongea kuna baadhi ya watu hapa tukisema tukubebe tukupeleke kwenye vijio vya wavuta bangi kule airport, vipo. Polisi hawajaenda na silaha za moto kule, wanakuja na silaha za moto kwenye ibada. Wana roho mbaya kuliko hicho walichokifanya. Lakini nachoweza kusema ni kwamba tutazidi kumwomba Mungu na tutazidi kutangaza hukumu ya Mungu juu ya serikali hii. Na mfahamu neno hili ya kwamba eneo hili ni kweli ni wakfu, eneo hili ni Yerusalemu, eneo hili lina wingu la Mungu. Lakini tusipopatikana kwa wingi kwenye eneo hili, kwenye chumba chochote tutakachopatikana, basi tutaomba maombi ya aina ile ile, na mahali popote tutakapopatikana tutatangaza hukumu ya Mungu. Tunafahamu ni kweli mtataka kunyang'anya simu zetu, mtataka kufanya chochote ili sasa ni kama mtuzime, ila mfahamu ya kwamba kanisa halizimwi. Hichi kilichopandwa ndani yetu hakiwezi kuzimwa. Yaani huwezi ukatuambia kwamba turudi kwenye ulevi kwa sababu ya roho mbaya ya watu wanaitwa serikali, kwa sababu ya itikadi zao na imani yao. Tunayo haki ya kuabudu. Ibara ya 19 kifungu cha kwanza na cha pili cha katiba kinaturuhusu kuabudu bila kuvunja sheria ya nchi. Leo hii nikiuliza askari yeyote aniambie Mbarikiwa au kanisa la Kikosi Kazi limevunja sheria ipi ya nchi, utasikia sheria mliovunja ni kuongea makosa ya serikali. Kwa hiyo sisi umeme unapokata, sisi tunatumia umeme wa mbinguni. Kama tunatumia umeme wa TANESCO, umeme ukikata, kwa nini tusilalamike? Sisi sio binadamu? Kwa maana yake mnataka kutugeuza sisi kuwa ni misukule au kuwa ni mazombi ambayo ukikanyagwa usilie kwamba nimekanyagwa. Jambo hilo haliwezekani. Kwa misingi ya ubinadamu wa kawaida bado tutaendelea kulalamika, lakini pia kwa misingi ya mbingu bado tutaendelea kutangaza hukumu ya kwamba utawala wa aina kama hii ambao ulifanya kufuru juu ya watu wa Mungu ni utawala ambao kwa vyovyote vile Mungu atakuja kupiga. Wakati fulani Nabii Yeremia alikuwa anatangaza unabii juu ya falme za Israeli. Walikuwa wanamkamata, wanamfunga, wanamweka gerezani, wanamtia kwenye shimo la matope, anatoka kwa huruma, lakini bado akiitwa mbele ya mfalme anaambiwa toa unabii, anasema Israeli utachukuliwa utumwa. Mimi niwaambie, hata kama mtatufunga magerezani, mtatutesa, lakini bado mkitutoa, mkituambia toa unabii, tutasema serikali hii Bwana yuaja na mapigo kwa sababu ya mabaya mnayoyafanya juu ya watu wa Mungu na juu ya kanisa la Mungu. Mbarikiwa alipambana kwa namna zote kutafuta usajili, na ninyi wenyewe mnafahamu kwamba ni kwa namna gani mlipitapita kwenda kutokezea kwa Emmanuel Kihampa na kukataa usajili. Ninyi wenyewe mnafahamu. Awamu ya kwanza aliambiwa katiba yako ina makosa, ibara ya 6 na ya 9. Baadaye akasema katiba yote ina makosa. Sisi tulifahamu nyuma yake kuna jambo ambalo mlikuwa mmelipanga, lakini pia katika kufuatilia tuligundua ninyi hamtaki kanisa ambalo limemaanisha watu kuacha ulevi, kuacha pombe. Yani mnataka kanisa liwe ni propaganda ya watu kuibia sadaka. Kimsingi hatuko tayari kufuata mashauri yenu tukaacha Biblia. Mahali fulani Petro aliwahi kujibu katika Matendo ya Mitume ya kwamba je, imetupasa kumtii Mungu kuliko ninyi? Imetupasa kumtii Mungu kuliko ninyi. Kwa hiyo hatuwezi tukafuata matakwa yenu. Ni kweli kuna maeneo tutaonekana ni kama tumeinama, lakini tutainama ili tujipange, au tutainama Ili tukusanye nguvu, au tutainama ili tuwe na mbinu, kwa sababu kijeshi sio kila kurudi nyuma ni kushindwa vita. Kijeshi kurudi nyuma wakati mwingine ni kujipanga ili kuwa na mbinu za kuipiga vita vizuri. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliye toka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa, na kila bonde itainuliwa. Kila palipoparuzwa patasawazishwa. Na ni heri kila mtu atakayeteswa, atakayefungwa kama Mbarikiwa, na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake za kuishi kwenye dunia ya watu ambao wanajiita watawala, lakini kumbe ni mashetani waliovaa miili ya wanadamu wakizuia watu kutaja jina la Mungu. Hili ni chukizo la uharibifu lililosimama patakatifu. Lakini tambueni neno hili, kanisa kabisa kabisa hamwezi kulifunga. Mtazizuia ibada kwa siku nyingi, lakini bado mahali popote utakapokuwepo tutataja jina Mungu, tutataja uwezo na mamlaka yake, na hatimaye tutaendelea kuwa imara na tutaendelea kukemea maovu yanayofanywa yote na kutangaza hukumu ya Mungu. Bwana yu karibu na kuja. Hii ndio maana ya neno Maranatha.